Maamuzi ya mchungaji na mama RK yanaweza kuharibu safari ya kuelekea kuzimu inayowahusisha bosi mchawi na malkia wake pamoja na vibaraka wengine ambao wanaenda kupewa taarifa ili wajiandae na safari hiyo ya kuzimu. Hii inazuiliwa na maombi mazito ambayo mchungaji na mama RK watakaa kuyafanya ili kumwombea RK aweze kurudisha uzima na kumbukumbu zake zikarejea. So wakiwa katika maombi hayo, nina hakika nafsi ya RK itarudi kutoka katika kifungo kizito ambacho kinamwandama RK. Then kifuatacho ni mabadiliko ambayo yatakuwa na ulazima wa zoezi la kuzimu kuweza kushindikana. Anyway, tuifunge prediction review yetu ya kwanza na tuifungue prediction review yetu ya pili ambayo inahusu ni yapi ambayo yatatokea baada ya RK kurudi katika hali yake ya kawaida. Jambo la kwanza, lazima atashindwa kusema chochote kuhusu yanayoendelea kule mjini kwa sababu yote ambayo yalikuwa yanafanyika kwa RK yalifanyika akiwa amepewa dongoso, yani kimbora cha uchawi, na akawa hajielewi. Hivyo hakuna atakachokumbuka zaidi ya kutaka mama yake na mchungaji wamweleze kipi kilimsibu baada ya yeye kufika pale nyumbani. Labda kumbukumbu ambazo atazikumbuka hazitamuhusisha bosi mchawi kwa kuwa atakuwa hafahamu chochote. Kwa hiyo kupitia labda kile ambacho mama na mchungaji wataongea naye kinaweza mfungua upana wa akili akafahamu kwamba yes, maybe kuna hili tukio nalikumbuka, akaeleza vitu vingi zaidi. Jambo la pili, kama atafanikiwa kupata uelewa kupitia nguvu za Mungu, basi akifunguka kuhusu yote ambayo anayajua, ndipo kutazaliwa vita ya kutenganisha maagano na hatimaye zoezi kuwa gumu kwa upande wa Freemason, na watajikita katika kufanya kazi isiyo na majibu, yani hao Freemason hao. Then labda kama wataomba kuongezewa nguvu mara baada ya kuonekana mambo ni magumu ili wakaishinde vita hiyo, ila kwa kuwa Mungu hakuna mbabe, yani kwa Mungu hakuna mbabe, binadamu sisi tumeishia tu kutengeneza maroboti. Prediction review yetu ya tatu, hii vita ya bosi mchawi na mchungaji inaweza kuwa ngumu kiasi ambacho kitafanya malkia atafute mbinu mbadala ya kuishinda, aidha kwa kuomba kikosi kipya cha Freemason chenye nguvu zaidi au kwenda mwenyewe kupambana, ila kitakachomkuta, hey, amuulize kwanza bosi mchawi, yeye aliona mkia akapepea. Je, yeye huyu malkia hawezi kuamua kuokoka? Hakika anaweza kuanza kuomba msamaha na kuomba afyatue tofali. Haya bana. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction review ama bashiri kwa lugha ya Kiswahili. Ni bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Bosi Mchawi series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo yatakuwa wazi mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa nikikujuza kuwa hakikisha usisahau kuifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube, ili kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction review zetu, basi punde tutakapofanikiwa kuitizama huko kwenye akaunti ya Chinga Media na kisha kurejea kwenye review yetu, basi utakuwa umefanikiwa kuwa na fresh understanding, yani uelewa smart kabisa mzuri kuhusu kipi kinafanyika hapa Kibox Media. Bila ya hivyo utaona tungedere wanaimba wimbo wa taifa kwa lugha ya Kijapan. But kwa wale ambao tupo pamoja, basi mwendo ni chap chap. Sasa twende kazi. In fact, nimependa jinsi ambavyo bosi mchawi kapewa kimbora cha shoti ya nguvu za Mungu na kuota mkia mara moja, na baadaye akaona isiwe tabu, akaamua kuchanja mbuga, na kilichonifurahisha zaidi ni maumbuko tu na kuanza kutetemeka kwa malkia, kijasho kinamvuja, yani ameanza kutetemeka hatari sana. So bosi mchawi, na bado utajuta tu raundi hii mpaka useme, yani hapo bado. Lakini pia nimefurahishwa na moyo wa mama RK hasa katika matukio mawili. Moja ni hili la kulia kwa uchungu, lilinipa furaha na faraja kwa jinsi ambavyo mama anampenda mwanaye na kufarijiwa na mchungaji kwa kuwa mambo ni mazito na kumwambia kuwa yatakuwa sawa, japo kuna kiwango cha huzuni ndani yake, lakini ni huzuni yenye furaha juu ya upendo wa mama kwa mtoto. Yes. Then kuna namna ambayo editings au uhariri wa kazi hii unafanyika, hakika una mambo mengi mazuri. Mfano mkuu wa Freemason kipindi anakuja location imebadilishwa safi, yani mazingira ya pale pamebadilishwa vizuri, pamekuwa safi, yani mambo yanavutia, na ondoka yake pia iko bomba sana kwa kweli. Mnatupa kile tunachostahili, yani usafiri wanaotumia hautofautiani na ule ambao wanaotumiaga Aliens. Even hata mahali alipowekwa RK pamedisainiwa safi vizuri kabisa. Kama ni gereza fulani hivi ambalo hauwezi kuamini limetengenezwaje. So kazi nzuri kwa editors au wahariri ambao wanaichambua na kuweka vizuri kazi hii itufae zaidi. But sijapenda kitendo ambacho bosi mchawi anamfanyia RK. Kweli kumfanya mwenzako zuzu kwa kumficha mahali ambapo sidhani kama anapata hewa ya kutosha. Na nadhani kuzimia kwa RK huku kwa mama yake kijijini ni kutokana na ufinyu wa hewa ambao atakuwa alikuwa anaupata kule ambako wamemuweka. Okay, anyway tutajua mengi zaidi. Jambo la mwisho, sijapenda dakika zimekuja chache sana. And Chinga Media tunajua kuwa muda mnaotumia pamoja na maandalizi yote huenda tusijue ugumu wake, si ndio? Ya, maandalizi mengi mnafanya, mnatumia muda mwingi, lakini mkichelewesha kazi basi mtuletee kazi yenye dakika hata 50 hivi. Yes, jaribuni kwa mifano, amini kuiga mifano ya wenzenu, lakini wiki mbili jamani, alafu kazi dakika 13, sawa, inaweza kuwa inaleta hamasa ya watazamaji kuweza kusubiria kazi nzuri, lakini wanapoteza moyo, japo tunajikaza hivyo hivyo tunafika. Maybe mashabiki wa Kibox Media mnaweza mkapaza sauti kupitia eneo la comments, wanaweza kutusikia na baadaye dakika zikaongezwa. Sisi tunaifuatilia mpaka kieleweke. Finally nikupe time now nijuze yapi umeyapenda kupitia prediction review yetu ya leo, na yale ambayo hayajakuvutia nayo niambie, mie nitakujibu au kulike comment yako. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo inazingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina lugha tata au misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu inakuwa imekiuka au ipo nje ya maadili ya Kibox Media. So see you until the next time nitakapokuja hapa na another update kuhusu Boss Mchawi series. Chao.